Nyosha mkono wako, watu tuone, tulisifu jina lako. Mkono wako, watu tuone, tulisifu jina lako. Mkono wako, watu tuone, tulisifu jina lako. Imba sifa.
Kujenga imani ya kijana wa kiume ambaye anaweza kutetea imani hata angekuwa peke yake. Sasa nikagundua tatizo liko wapi? Kwamba watu tuliokoka hatujui msingi wa kanisa na hatujui misingi ya milango ya neema. Hebu sema mlango wa neema. Tumekaa ndani ya nyumba hii. Hii nyumba ina madirisha mengi. Mwingine unaweza kusema ukakataa kwamba kwenye dirisha hapo kuna sehemu ya upepo inaingia. Pengine kwa sababu mapazia hayachezi. Hata kama mapazia hayatikisiki, kila dirisha linaingiza kiasi cha upepo ndani ya nyumba. Mtu mmoja aseme amina. Kwa sababu hiyo, dirisha moja likizibwa, kiasi cha upepo kinapungua ndani ya nyumba. Sasa Kristo ameliweka kanisa katika msingi wa huduma tano. Na hizi huduma tano ni milango ya neema. Sema amen. Kuweza kuingia kwa watu waliokoka. Paulo anatufundisha, anasema lakini kila mmoja wetu katika imani hii ya kuokoka hupewa neema kwa kadiri ya kile kipawa alichompa Kristo. Kwa maana hiyo, Mkristo kukaa kanisani bila kujua kipawa chako, huwezi kushinda, huwezi kutembea na neema. Kuna mtu anasema, mchungaji, neema ni nini? Neema ni uwezesho. Neema ni kitu kinachotusaidia kushinda. Ukisema Tito 3 nafikiri 17, anasema neema ya Mungu imefunuliwa nayo inatufundisha, sema tena neema, wanadamu kusema hapana kwa shetani. Neema imefanyaje? Imefunuliwa. Na neema hii inaingia kwa mtu kwa kadiri ya kile kipawa kilichoko ndani yako. Kwa wakati Mungu anapokupa kipawa, niliongea na watu Jumamosi na nimeongea na watu katikati ya ibada za mafunuo. Wakati Mungu anapokuambia nimekuita, ukikataa kutumikia kile ulichoambiwa, umeikataa neema ya kukuwezesha. Hata dhambi ulizokuwa unaziweza zamani hutaziweza. Hata pepo uliokuwa unawafunga zamani hutawafunga, maana umekataa mlango wa uwezesho. Mtu mmoja sema amen. Ndio maana kama umeitwa na uliambiwa umeitwa, zunguka, nenda uendako, unajitesa tu. Ni mpaka urudi kwenye ule mlango wa neema. Kama umeitwa kama mhubiri, sema tena amen. Ukikataa kuhubiri, hata wale pepo wadogo uliokuwa unawashinda hutawashinda. Sijasikia mtu anasema amen. Pungeni mikono kama anaanza kunielewa ninachosema. Kwa sababu kipawa kinakuja na kitu kinaitwa neema. Kwa sauti sema kipawa. Wanafunzi sema kipawa kinakuja na kitu kinaitwa neema.
Niwavunje moyo kidogo tena. Kama umeitwa mhubiri kama huyu Kamwela anayehubiri, fanya biashara, utazeka, utakufa maskini, hujawahi shika pesa. Hiyo hiyo biashara wanaofanya watu ambao wewe upate faida, wenzao watajenga manyumba, watanunua magari na utashangaa. Hakuna aliyekuroga. Umeingia mlango ambao neema ya kukuwezesha wewe haiko. Neema ndio inayotupa ufunuo. Hebu sema neema ndio inanipa ufunuo. Sema tena kwa sauti. Sema neema ya Kristo inanipa ufunuo. Kabla sijaendelea, naona bado kuna mtu anasema, "Hey, mchungaji, mbona unaniwekea masharti magumu? Kwa hiyo unataka kuniambia siwezi kufanikiwa?" Ndio, ufanikiwe. Tito 1, Tito 2 mstari wa 11. Nisome haraka. Anza mstari wa 9.
9.
Watumwa,
Watumwa na wawatii bwana zao, wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu, wasiwe waimbaji, bali wauonyeshe uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, naye yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
sio ulimwengu ujao, katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Sema tena amen. Na Paulo anasema kila mmoja wetu pewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kila mmoja, kwa hapo ulipo unatakiwa kubaliane nacho. Na hicho kipawa ndio kinafungua mlango wa kitu kinaitwa neema ya kuwezesha. Tunza. Neema ya kumkataa shetani, wakataa wabaya, neema wasiofaa, neema ya kusema hiki siwezi kumwambia mke wangu, hiki siwezi kumwambia mume wangu, siwezi kumtendea, maana ni sehemu ya maisha yangu. Kitu gani kinakuwezesha? Sio wewe, ni neema. Sikiliza, yote haijaumbwa kutii. Wangapi mnasema ni kweli? Mwanadamu nature yake anapenda kujiongoza. Sasa kwa nini mtu anaweza afya neema? Unasikia Paulo anaposema mtumwa asiibe, mtumwa amtii bwana wake, mtumwa afanye mema yote, kwa maana neema ya Bwana, sema amen, nayo inatufundisha kutii. Maana aligundua hao watumwa, anasema hatuwezi kila siku ukiitwa useme Bwana, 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 inatosha. Akasema pana, kuna neema imefunuliwa, na hii neema mkikubali itawafundisha kusema hapana kwa shetani, ili muweze kuishi kwa utauwa, kwa kiasi, kwa maisha ya kushinda katika ulimwengu huu, sio ujao, huu wa sasa, ili tupate kupata mafunuo